Nakuambia uhondo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umehama na sasa ni vita ya Yanga na Azam kusaka nafasi ya pili ili kusikilizia nafasi ya kupata tiketi ya kimataifa zikipambana na timu zinazojinusuru kushuka daraja. Tayari Simba na Namungo zina tiketi mkononi ya kushiriki Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho, huku kukiwa na uwezekano wa timu za Tanzania kimataifa kuongezeka kama ilivyokuwa msimu uliopita. Juzi Shirikisho la Soka Afrika CAF limetangaza majina ya timu zitakazoshiriki Ligi ya Mabingwa kwa upande wa nchi zenye nafasi nne na Libya ambayo katika viwango vya CAF ni ya 12 haimo, hivyo kuwepo uwezekano wa Tanzania ya 13 ambayo iko nafasi ya 13 kuchukua nafasi hiyo. Kujitoa kwa Ethiopia, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kusini ya Kati pia kunaipa nafasi kubwa Tanzania kuongezewa nafasi kwenye ushiriki wa kimataifa kama ilivyokuwa msimu uliopita na iliwakilishwa na Simba, Yanga, Azam pamoja na KMC. Katibu mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wilfred Kidao siku ya jana alikaririwa na gazeti la Mwanaspoti akielezea kusubiri taarifa rasmi ya CAF ili kuona kama Tanzania itaongezewa timu kimataifa na kukiri kusikia taarifa ya Libya kutokushiriki mashindano ya CAF. Endapo CAF itaipa Tanzania fursa ya kuongeza timu, mchuano utakuwa kati ya Yanga na Azam zinazopambana kusaka nafasi ya pili baada ya Simba kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga yenye pointi 68 inahitaji ushindi, ina pointi 69, kumradhi, ina pointi 69 mara baada ya kutoa sare dhidi ya Mtibwa, na Jumamosi basi pia inatakiwa ipate ushindi dhidi ya Lipuli ikicheza ugenini ili kujihakikishia nafasi ya pili, hata kama Azam na pointi 66 itashinda mechi zote dhidi ya Mbeya City na Prison. Kocha Luc Eymael wa Yanga amesisitiza kuitaka nafasi hiyo baada ya kukosa ubingwa sanjari na kufungwa na Simba mabao 4-1 kwenye nusu fainali ya FA. Namnukuu, tunapambana ili kupata nafasi ya pili, tumeukosa ubingwa, tumetolewa pia kwenye FA, hakuna namna zaidi ya kuangalia nafasi ya pili, alisema Emili. Kama watafanikiwa kushinda mechi hizo watasikilizia CAF katika safari ya kimataifa, huku ikiweka kwenye nafasi finyu ya kunusurika kutokushuka daraja Mtibwa Sugar ambayo baada ya mechi ya jana basi Mtibwa Sugar inaelekea Dodoma kumaliza ligi na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting yenyewe inahitaji sare ili kujinusuru kushuka sawa na Biashara United, huku KMC ikihitaji pointi 3 kujinusuru sawa na Prison na Mbeya City ambayo kesho itacheza na Azam, yani leo itacheza na Azam inayohitaji ushindi pia ikiisaka nafasi ya pili. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanatakiwa yawe ili basi kuhakikisha kwamba Simba I mean Tanzania inapeleka timu nne na timu ambayo itakuwa imeshika nafasi ya pili basi ndiyo pia itaenda kuongeza nguvu kimataifa zaidi. Kwa hivyo kibarua ni kizito kweli kweli. Ngoja tusubiri na tuone Azam FC siku hii hapa leo wataenda kufanya nini, ambapo leo hii hapa pia kuna michezo takribani mitatu ambayo itaendelea. Jana tulipata kushuhudia pia Mtibwa Sugar na Yanga akitoa draw, mchezo uliopigwa pale ambapo Haruna Chanongo dakika 28 aliweza kuitanguliza Mtibwa, lakini Yanga ilipata kibarua kigumu sana kuweza kulichomoa bao hilo katika dakika 85 3 kupitia Adeyum Ahmedi. Lakini pia Mbao FC iliweza kucheza na Namungo ambapo basi Mbao ilichukua ushindi wa mabao 3-0, huku KMC iliweza kucheza na Tanzania Prison, KMC wakaweza kulala kwa kipigo cha bao 1-0 mbele ya Prison. Huku pia Mwadui aliweza kucheza dhidi ya Biashara United, lakini Mwadui akaweza kushinda na akampiga Biashara United goli 1-0, lakini pia Singida United aliweza kupoteza tena mbele ya Kagera Sugar kwa magoli 2-1. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini na tukitazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi Azam iliyocheza michezo 36 yenyewe na pointi 66. Endapo siku hii hapa ya leo basi itachukua pointi hizo tatu, itaenda kuwa na pointi sawa na Yanga ambaye ametoka kudraw, na Yanga yeye yupo nafasi ya pili akiwa na pointi 69, lakini Namungo yeye ana tiketi tayari ya kwenda kimataifa zaidi, kwa hivyo hana pressure. Yeye yupo nafasi ya nne akiwa na pointi zake 64, huku akiwa ana mechi moja tu mkononi. Lakini timu ambazo zipo hatarini basi Singida tayari na kuna Ndanda, kuna Alliance, kuna Lipuli, lakini kuna Mbao, Mbeya City pamoja na Mtibwa, lakini pia KMC. Endapo tu KMC itapigwa, lakini ndo hivyo tena. Sasa ndo hivyo basi, wacha tusubiri na tuone ni nani ambaye CAF watatoa kauli gani kuelekea katika michuano ya kimataifa. Endapo tu Tanzania itapeleka timu nne, tutapata kushuhudia na kuona mengi. Hii hapa ni Dream Online TV, ni kusitu acha maoni yako hapo chini kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Nikuletea taarifa hii inaitwa Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV.